Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Ezra Kenyan Media, popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2026. Good morning. Serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza imepata pigo, na hili pigo limetoka Marekani, World Bank. Benki hii ya kimataifa ukipenda World Bank wameweza kupuuza na kukataa ombi la serikali ya Rais William Ruto kwamba wawapee deni la shilingi bilioni 39 ili kukabiliana na janga la vita vya Iran na Israel na Marekani. Kulingana na serikali ya William Samoei Arap Ruto, waliomba hii loan ya 39 billion wakisema kwamba ni kuzuia uchumi wa Kenya usiharibike. Pili, wakasema kwamba wanataka kuzuia bei ya mafuta isiongezeke zaidi. Tatu, wakasema kwamba wanataka kuchunga shilingi ya Kenya isishuke bei. Lakini cha kushangaza, benki hii ya World Bank wamekataa hayo mambo. Unajua kuna kitu ambacho nimegundua kabla sijakueleza sababu ambazo zimefanya World Bank kukataa hii loan ya serikali ya 39 billion ambao walikuwa wameomba. Unajua serikali ya Mheshimiwa Ruto ni kana kwamba kila janga ambalo linatokea au ukipenda crisis yoyote ambayo inatokea katika taifa letu la Kenya huwa wanatumia hilo janga kama njia moja ya kukopa madeni. Hii government inatumia crisis yoyote ambayo inatokea Kenya ili kuweza kuboro madeni, na ukiona hayo madeni hawaendi kuyafanyia kazi. They use those crises as an opportunity for more loans. Sasa hii emergency loan ambayo walikuwa wameomba ya 39 billion, hata Wakenya wangeiona penye inaenda. Hata in fact hakuna Mkenya angeambiwa kwamba kuna loan ambayo imeweza kutolewa kutoka World Bank. Na cha kushangaza, unajua, iwapo wangepewa hii loan ya 39 billion, deni letu la kitaifa lingezidi kupanuka na lingezidi kuongezeka. Yaani wanaomba loan kisirisiri. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, hii loan waliweza kuiomba lini? Waliomba mwezi wa 4, 39 billion, lakini sasa World Bank imekataa. Nikikumbuka vizuri kipindi cha kampeni, Rais William Ruto aliweza kuahidi Wakenya kwamba hataweza kuelekeza taifa letu la Kenya katika shimo la kuendelea kukopakopa, kwa sababu Rais Ruto alikuwa na mkashifu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye alikuwa amekopa zaidi mpaka akapanua deni la taifa. Lakini ukiona yeye jinsi ambavyo anakopa madeni mpaka unajishangaa. Mfano kama sasa hivi, this government is creating a problem in Kenya and they want to use that problem to acquire more loans from World Bank and International Monetary Fund. I have the reports.
Kuna ile janga la Ebola ambalo wameunda. So unaona William Ruto walikubaliana na Marekani kwamba waweze kutoa wagonjwa wa Marekani kutoka upande wa Kongo wawalete Laikipia Kenya ili wapate matibabu, wajenge karantini pale. According to the report I'm having, serikali imeweza kuomba tena loan nyingine kutoka International Monetary Fund na World Bank, wakisema kwamba hiyo loan wataitumia kujiandaa to prepare Kenya for any emergency ya Ebola. Na hiyo Ebola haikuwa imelipuka Kenya, wao ndio wameenda kuitafuta kutoka Kongo. Umeona jinsi ambavyo hii serikali inatumia opportunity yoyote ya crisis kupata pesa. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Ruto aliweza kuambia Wakenya kwamba hataweza kukopa. Aliweza kusema kwamba ataondoa Kenya kwenye daftari la madeni makubwa makubwa. Lakini cha kushangaza, William Ruto hata kutatua hayo matatizo hana haja nayo. Yeye kitu ambacho hakunacha haja nacho ni kupata pesa na wakule na wendani wake. Sasa katika hii kanda, mtazamaji wangu, ninataka niweze kukuelezea ni kwa nini World Bank iliweza kukataa huo mkopo wa shilingi bilioni 39 ili kuweza kujiandaa kwa minajili ya kuzuia janga la mafuta kupanda, janga la shilingi ya Kenya kushuka bei, janga la uchumi wa Kenya kuharibika kutokana na vita vya Iran, Israel na Marekani. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, hii loan nyingine ambayo umeweza kusema kitu kwamba Kenya imeweza kuomba ili kuweza kuzuia ama kujiandaa kwa minajili ya kuzuia Ebola, wamepewa? Bado World Bank hawajaweza kutoa taarifa kuhusiana na hiyo loan ambayo serikali imeweza kuomba ili kuweza kuzuia Ebola. Hawajaweza kutoa taarifa ya kukubali au kukataa. Ile taarifa ambayo wameweza kuitoa ya kuikataa ni hii loan ya kuzuia, sijui kuzuia hili janga la vita vya Iran na kuzuia mafuta yasipande. World Bank imeweza kuzuia na kukataa ombi la Kenya kupata hizo pesa za mikopo, madeni, kwa minajili ya kuzuia bei ya mafuta isipande zaidi kwa sababu ya sheria ya conflict of interest haijaweza kupitishwa vizuri katika taifa letu la Kenya. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, conflict of interest hiyo sheria inasema nini? Acha nikuelezee kwa undani. World Bank ilitaka Kenya ipitishe sheria ya conflict of interest ili kuzuia viongozi wa serikali kufanya biashara na serikali. Mnakumbuka kuna mswada fulani ambao uliletwa katika bunge la kitaifa mwaka 2025, lakini William Ruto akakataa kusaini na wabunge wakakataa kupitisha. Huo mswada ulikuwa unasema kwamba kama wewe ni kiongozi wa serikali, iwe rais, iwe naibu rais, iwe mbunge, iwe seneta, iwe gavana, haupaswi kupewa tenda na serikali ambayo unafanyia kazi. Lakini ukiweza kuangalia kwa hii serikali viongozi wakubwa ndio wanajipea tenda. And I can tell you frankly, hoteli ya William Ruto ya Weston Hotel Nairobi ndio ina host mikutano mikubwa ya serikali. Mawaziri wanaenda pale kufanyia kikao pale, wajumbe wanaenda pale kufanyia kikao pale, na serikali ndio inalipa. That is conflict of interest. Mfano, William Ruto ameweza kujipea tenda ya kujenga uwanja wa ndege wa JKIA wakishirikiana na mfisadi mwingine kutoka Zimbabwe, Bwana Jivago. That is conflict of interest. Sasa Seneti pia na wabunge walikataa vifungu vya kuzuia maafisa kutenda na kutangaza mali za familia. Mbadi alisema kipindi kimoja, kwa sababu huu mswada ambao World Bank imesema kwamba mswada wa conflict of interest, viongozi wa serikali walikuwa wameagizwa iwapo huu mswada utapita waweze kutangaza kiasi cha mali ambayo wako nayo. Kama William Ruto atuambie ni mabilioni ngapi ako nayo, hayo mabilioni ameweza kuyapata kwa njia gani? Kama ni wabunge waseme mabilioni ambayo wako nayo waliyapata kutoka wapi? Sasa viongozi hao wa serikali wakakataa kupitisha huo mswada kuelezea hayo mabilioni wamepata kutoka wapi, na World Bank inataka hiyo sheria ya conflict of interest iweze kupitishwa ili waweze kupeana hilo deni. Umeona jinsi ambavyo viongozi wanajipenda. Sheria ambazo zinaenda kuwaathiri hawatapitisha, lakini zile sheria ambazo zinaathiri Wakenya huwa wanapitisha haraka sana. Namba 2, World Bank waliweza kuambia serikali ya William Ruto kwamba emergency ya vita vya Iran, Israel na Marekani sio tatizo ambalo linaweza likafanya Kenya kuomba loan. Haiwezi ikahusu Kenya. Vita vya Iran, Israel havihusu Kenya. Kwa hivyo World Bank ilikataa kwa sababu Kenya iliomba shilingi bilioni 39, ukipenda dola milioni 300, Aprili mwezi ama ukipenda mwezi wa 4 mwaka 2026, huku wakisema kwamba watakuja kukabiliana na athari za vita vya Irani, bei ya mafuta, inflation. Lakini World Bank ilisema kwamba crisis ya financing ama ukipenda crisis financing is not on the agenda. Yani wakiangalia kwenye daftari zao hawaoni kipengele ambacho kinasema kwamba eti crisis ikitokea upande wa Iran wapeane mikopo. They want to see a crisis ambayo inaweza ikawavutia kukupea loan. Hata wewe ukienda kwenye hizi benki ukiwaambia eti kwamba ninataka mnipee loan niende kukula na kujivinjari na familia yangu, hawawezi wakakupea. Wanataka uwaambie kwamba ninaomba loan niende kuendeleza biashara, ninaomba loan nipeleke watoto shuleni, lakini sio loan ya kwenda kujivinjari. Hiyo World Bank walikataa. Badala yake wakasema kwamba hayo mambo ambayo mnatuambia sijui vita vya Irani, hiyo haiko kwenye ajenda ya kuwapea loan. Na mwisho World Bank walikuwa na wasiwasi wa ufisadi. Wananchi wengi mitandaoni, usifikiri kwamba World Bank hawaoni SMS ambazo wananchi wanaandika mitandaoni. Sasa wananchi wengi wamesema kwamba iwapo hizo pesa zingetolewa zingepotea kwa njia ya ufisadi. Pesa nyingi ambazo zimekuwa zikipeanwa kwa njia ya loan zinatumika vibaya, zingine zinapotea kwa njia ya ufisadi. Hakuna uwazi wa matumizi, hakuna sheria za kupambana na ufisadi. Sasa hayo mambo ndio yaliweza kuchochea mpaka World Bank ikanyima Bwana William Ruto loan, deni la shilingi bilioni 39. Kama Wakenya tuko na furaha kwa sababu wangepewa hizo loan hatungejua jinsi ambavyo ziliweza kutumika. Vile vile wangepewa hii loan, ufisadi ungeendelea juu. Hizi pesa zingeenda kuwafaidi viongozi wa serikali, hazingesaidia hata Mkenya. Hata wakipewa hizi pesa hawangeteremsha hata mafuta. Sijui wazo lako ni lipi, ila Wakenya tunapaswa kupiga shangwe.